Wakati leo mmeshinda.
Amna, sijapoa.
Shida ni nini?
Nimepoa labda mwilini, lakini nafsi imechangamka.
Huonekani kuwa na furaha.
Amna, nina furaha kutosha. Na furaha kutosha, ushindi mkubwa, ushindi mzuri. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Juma Mgunda akajitahidi mpaka sasa hivi tunatakiwa kumwamini. Ni mzuri kusema kweli, kocha mzuri. Tuombe Mungu tunakoendelea atupe matokeo mazuri.
Mashabiki wa Simba mlikuwa mnapiga kelele hamumtaki Matola. Vipi zile kelele bado zinaendelea?
Amna, Matola ni moja ya familia. Matola akatufanyia makubwa kwenye ukapteni kutoka mpaka sasa hivi ni kocha msaidizi. Hatuwezi kumchukia, lazima tunamfurahia.
Lakini mechi ya KMC mlitoa dukuduku, mlisema mumtaki.
Ni mojawapo wa matokeo ambayo labda watu hawajalizishwa nao. Na usipokosolewa wewe sio binadamu. Binadamu lazima ukosolewe.
Kwa mkifungwa mkitoa sare Matola aondoke, mkishinda bado aendelee kubaki.
Amna, sio kweli. Matola endelee kubaki ni mwana familia. Yaani Matola endelee kubaki ni mwana familia ya Simba. Simba nguvu moja, bado tunaendelea kuimarika. Naamini popote tunapoelekea kila kitu kitakuwa sawa.
Mbali na ushindi, mchezaji gani leo alikufurahisha zaidi uwanjani?
Wachezaji wote wa Simba wamenifurahisha. Wamecheza vizuri, yani wamecheza vizuri, wamejitahidi kadri ya uwezo, lakini Fili bonge la mchezaji. Fili bonge la mchezaji. Amna Mwenda tusimzungumzie, ni mchezaji anajifunza kwa sababu bado mtoto, anajifunza. Endapo mbeleni atachukua nafasi ya Kapombe, tusimzungumzie, tusimlaumu. Ni mchezaji mzuri, anajifunza kutokana na makosa. Anapokosea anajua anajifunza. Mbeleni atakuwa mchezaji mzuri, tusimlaumu dogo. Haya ni matokeo tu ya mpira, naye ni binadamu. Kuna siku nzuri ya kazi na siku mbaya ya kazini. Labda inaweza ikawa leo siku mbaya kwake kazini, lakini siku nyingine kazini unafaa vizuri hata we mzee.
Msimu uliopita mlipoteza kombe la ligi kuu ambalo mlikuwa mnalishikilia nyinyi pamoja na kombe la Azam Federation Cup, lakini kwenye ngao ya jamii mechi zilizopita, mechi tarehe ngapi mlifungwa na Yanga. Vipi msimu huu mnaweza mkatetea, mnaweza mkarudisha kombe lenu mliopoteza ligi kuu?
Tunatetea makombe yote mzee. Tunatetea makombe yetu yote kwa uwezo wa Allah.
Ujeuri unaitoa wapi?
Tunatetea kwa wachezaji waliokuwa nao.
Lakini hata watani zenu nao wamesajili pia, hata Azam FC.
Kusajili, unaweza ukasajili mchezaji lakini asikufae katika matokeo. Sisi wanatufaa katika matokeo kwa sababu wachezaji mpaka sasa hivi wana morali, wana fitness, yani wanajitahidi kadri ya uwezo wao. Wanajua tunatafuta nini, tumeingia uwanjani kutafuta nini. Lakini ukichukua mchezaji ambaye unajua ajui anachoenda kutafuta, hawezi kujitahidi. Wachezaji wetu tunashukuru Mungu alhamdulillah, wanajua wanachokitafuta mpaka sasa hivi na wanajitambua, na tuendelee kuwaamini. Najua kipo kitu mbeleni.
Dada.